Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza Diamond Platnumz. Kama unavyokumbuka ni kwamba Diamond bwana aliwachana wa vijana wa Kitanzania kwamba waache kulalamikia uongozi, waache kutoa lawama kwa serikali. Wanachotakiwa kufanya ni kwamba wanatakiwa wafanye kazi kwa bidii, kwani wote ambao wamefanikiwa ni kwamba wamefanikiwa kutokana na kwamba wamekuwa wakijituma, wamekuwa wakifanya kazi. So hii ni kauli ambayo watu wengine imewakwaza, wengine wamesupport. Kwa hiyo maoni yamekuwa tofauti tofauti, lakini kikubwa zaidi ni kwamba kuna watu hapa wamemsupport au kumpongeza baadhi ya wasanii ambao walikuwepo pale na Diamond kutokana kwamba kuna baadhi ya watu ambao hawajapenda kile ambacho Diamond amekizungumza, wamewasupport wasanii ambao walikuwepo pale na Diamond, lakini hawakuchangia hiyo mada. Maana pale Diamond wakati anazungumza hayo mambo alikuwa amekaa yeye, Juma Jux, Marioo pamoja na Ommy Dimpoz, lakini watu ambao wamechangia sana hiyo mada ni Ommy Dimpoz na Diamond, lakini Juma Jux pamoja na Marioo hawakuchangia sana hiyo mada. Kwa hiyo hapa kuna baadhi ya watu wamewapongeza wakina Jux na Marioo kwamba hawajachangia sana kile ambacho Diamond alichokuwa anakizungumza, kutokana na kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo vimegusa na kuumiza hisia za watu wengi. So hapa kuna page hapa imekuja imeandika kwamba kwenye ile video iliyosambaa mtandaoni katika mitandao ya kijamii ikiwa inamuonyesha Diamond akiwa anazungumza yale ambayo aliyozungumza na kuwakera baadhi ya watu, ni kwa akiwa yuko na Ommy Dimpoz wakiwa kwenye gari, lakini pia vile vile kulikuwa kuna wasanii wengine waliokuwa kwenye gari hiyo hiyo moja ambao ni Jux pamoja na Marioo ambao hawakuzungumza chochote, walikaa kimya. So wakati Ommy Dimpoz na Diamond wanawashauri watu kufanya kazi, hii ilikuwa ni tofauti kwa Jux na Marioo, walionekana kukaa kimya pasipokuwa na kuchangia chochote. Je, ukimya wao na una tafsiri gani kwa mashabiki zao? So hilo ndo swali ambalo wadau wamekuwa wakijiuliza huko mtandaoni baada ya ile video kwenda viral, Diamond na Ommy Dimpoz wakiwa wanazungumzia hilo swala, alafu Jux na Marioo walikuwa siti ya nyuma wamekaa kimya. Sasa wadau wanauliza kwamba je, ukimya wao una tafsiri gani kwa mashabiki? So hapa wadau wana wamekuja kuweka maoni yao, na moja kati ya watu wamekuja wameandika kwamba bwana, hapo ni kwamba wametukera sana. Hata hao pia waliokuwa wamekaa kimya nao walikuwa wanashabikia wanachoongea wenzao. Kuna mwingine hapa amesema bwana Marioo namkubali sana huyu kaka, huaga hanaga kidomodomo. Jux na yeye pia anafuataga upepo, maskini ya Mungu, ila ni mtu very smart. Kuna mwingine amesema kwamba hao waliokaa kimya sasa kosa lao ni lipi? Kuna mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, inabidi tu mfanye kazi najua imewauma lakini inabidi mfanye kazi. Kuna mwingine amesema kwamba bwana sawa, ila mnatamani Haya bwana. Kuna mtu mwingine amesema bwana, wapo sahihi kabisa, inatakiwa tufanye kazi hata iweje, hatuwezi fanikiwa bila kufanya kazi, kuwa bora bila kufanya kazi haiwezekani. Hamna kubisha, ukweli ndo huo usiopingika kwamba inatakiwa vijana wafanye kazi. Hayo ni maoni ya wadau huko mtandaoni baada ya Juma Jux na Marioo kukaa kimya, lakini Diamond na Ommy Dimpoz wakiwa wanawashinikiza vijana kwamba wanyanyuke, waache ujinga, wafanye kazi.
Fanyeni kazi, acheni lawama.
Fanyeni kazi, acheni lawama.
Fanyeni kazi.
Kila mtu ashinde mechi zake.
Niekee tena. Fanyeni kazi, acheni lawama. Kila uongozi mnalalamika, kila awamu mnalalamika. Jitafakari, tatizo ni uongozi, ni wewe. Kila awamu mna complain. Kila hao watu wenu wanawashauri ujinga. Kwenye kila awamu walilalamika. Tuwape nchi waongozi wao. Kauli fupi, fanya kazi. Yaani mwisho siku wote tunafanya kazi juu. Hakuna mtu anapewa za bure hapa. Hii si pesa za bure, Marioo pesa za bure, Jux pesa za bure, Dimpoz za bure. Fanya kazi. Mwisho wa siku ni kufanya kazi.
Na asiyefanya kazi na asifanye.
Asiyefanya kazi asile. Fanyeni kazi, acheni malalamiko. Usipokuwa na kazi utamwekea mtu mbaya. Utamwekea.
Fanyeni kazi, acheni
Fanyeni kazi, acheni la
Ya, so hicho ndo walichokizungumza, lakini pia vile vile ni kwamba hapa kuna mdau mwingine hapa amekuja naye pia kuweka maoni yake kuhusiana na hili ambalo wamelisema. Huyu hapa bwana ni mchambuzi wa mziki ambaye anafahamika kwa jina la ELMANDO. ELMANDO yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba hii klipu nimeirudia mara 10 kuhakikisha kwamba kweli hawa wanayoyaongea haya ndiyo wale mlio marole model wa vijana wengi. Umeona bwana, akasema kwamba mwanzo kabisa nimekuta tusi and then ni kweli kabisa kwamba ili tufanikiwe lazima ufanye kazi ndiyo utukane wasiokuwa na kazi. Bigi.
Ray of sunshine.
ELMANDO akaendelea kusema kwamba wewe kwa sasa si msanii tu bali ni taasisi, na kuna vitu viache vikupite. Kuna kundi kubwa sana la watu ambao linakutegemea. Hivi kwenye haya maisha kuna mtu ambaye hatamani kuwa na maisha mazuri? Kuna mtu ambaye akipewa kazi hawezi kufanya? Hilo ni swali ambalo ELMANDO ameuliza.
Pain when I'm with you, that's how I do.
Akaendelea hapa ELMANDO kusema kwamba hao wanaowakejeli ndio hao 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 mnaowakejeli ndio hao hao wanaojaza viewers na streams kwenye akaunti zenu huko mitandaoni, lakini pia vile vile kila kukicha wanawapambania nyie mfanikiwe ili leo ila leo mnawakejeli wasiokuwa na kazi. Je, walipenda kutokuwa na kazi? Hawa jamaa au walilewa? Hapana, hakuwa, inaonekana kwamba walikuwa wako nomo, hakuna ambaye hakuwa sawa. Mtu anayelalamika hana kazi analalamikia serikali yake ambayo ni haki yake. Wewe unaisemea serikali? Ameuliza hapo ELMANDO. Akaendelea kusema kwamba je, wewe ni msemaji wa serikali au kuna mtu huwa anaomba ajira kwako ndio maana unamtukana kwa kejeli? Umeongea kitu cha msingi sana kwamba watu wafanye kazi, tena lazima ufanye kazi, ila matusi na kejeli zinatoka wapi tena? Unamkejeli asiyekuwa na kazi wakati haya maisha unayoishi yeye kachangia kwa asilimia kubwa kwa kuweka bando lake na kusikiliza nyimbo zenu. Wasio na kazi wanawalalamikia nyie, au kwani nyie ndio wizara ya ajira au ni vipi? ELMANDO ameuliza hivyo. Kwa nini ukiwa kama msanii usitumie lugha nzuri kuwa inspire watu wafanye kazi kuliko kuwakejeli na kuwatukana wasio na kazi?
No time.
Kwani ukikaa kimya unapungukiwa nini Bigi? Ameuliza hivyo ELMANDO. Akaendelea kusema kwamba dunia nzima wasanii wanakuaga upande wa mashabiki raia, ila wasanii wa Bongo wanakuwa against mashabiki zao.
Nothing there. Feel adventure.
ELMANDO akamalizia kwa kusema kwamba tupambane, tupambane wanangu, haya maisha bila kupambana tutazalilika sana. Tusichague mishe ya kufanya, tupige kazi yoyote ile. Cha msingi ni kwamba tusivunje sheria za nchi yetu. ELMANDO amemaliza kwa kusema hivyo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, na wewe pia hebu tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.